Maswala ya virusi hivyo vya korona ni kwamba wasimamizi wa baadhi za hospitali humu nchini wamekiri kwamba hakuna nafasi hospitalini za kuwapokea wagonjwa, huku wagonjwa wengine wakilazimika kusubiri waliolazwa hapo awali wafariki au wapone ili wapate nafasi. Katika kaunti ya Machakos, Gavana Alfred Mutua amethibitisha kujaa kwa vitanda vyote katika hospitali za kaunti hiyo, kama anavyoarifu Sharon Baranga.
Makali ya wingu la tatu la maambukizi ya korona yanaendelea kuathiri watu wengi nchini. Katika wiki za hivi karibuni, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona imeendelea kuongezeka humu nchini. Hii ni pamoja na idadi ya wanaofariki kutokana na virusi hivyo. Sasa wasimamizi katika hospitali tofauti humu nchini wanasema kuwa hakuna nafasi ya kuwalaza wagonjwa hospitalini. Hii ni pamoja na vyumba vya wagonjwa mahututi. Hali ikiendelea kuwa mbaya, wale wanaowaleta wagonjwa hospitalini wanalazimika kungoja waliolazwa wafariki ili wapate nafasi. Idadi ya daktari waliolazwa kwa sasa imefika 10.
We find ourselves as a country one year into the pandemic at a tipping point. And I'm saying a tipping point because we've had one year to make sure that we prepare our healthcare system adequately. So one year down the line, in a third wave, there's an increase in the number of cases, increase in the number of mortalities. And as the healthcare workers and as the doctors of this country, we are concerned about this and the general state of laxity in adherence to the COVID-19 preventive measures.
The rising numbers of COVID-19 cases have also seen a high demand of oxygen by patients in our facilities. Majority of our county referral hospitals have built, some are building their own oxygen generating plants. But even as we plan for oxygen capacity enhancement in our facilities, people need to ensure that they avoid any activities that might expose them to the virus. Let us not have to experiment with our oxygen capacity when we can avoid it.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua amethibitisha kwamba vitanda vimejaa katika hospitali za kaunti yake. Isitoshe, idadi ya daktari na wauguzi wa kuwahudumia wagonjwa si ya kutosha. Hii leo idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona ni 1127 kutoka kwa sampuli 5393 waliopimwa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi kimeongezeka hadi 22 huku idadi ya waliofariki ikifika 25 katika saa 24 zilizopita. Sharon Baranga, TV47.